Karibu katika chaneli yetu ya Tembo TV Online. Ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu ya Tembo TV, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu ili uwe wa kwanza kupokea taarifa. Mara baada ya kubonyeza kengele hiyo, itatokea notification ama kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa. Asante. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania ambacho kimeweza kutangazwa na kocha mkuu Hemed Suleiman Morocco, ambapo kikosi hiki kitakwenda kuingia kambini kwa ajili ya kujiandaa na michezo miwili ya kufuzu AFCON mwaka 2025 dhidi ya taifa la Ethiopia na taifa la Guinea, ambapo ikumbukwe mpaka sasa timu ya taifa ya Tanzania wamecheza mechi nne. Katika mechi zao nne wameweza kushinda mchezo mmoja wakiwa na alama 4, huku anayeongoza ni DR Congo mwenye alama 12, lakini anayekamata nafasi ya pili ni Guinea ambaye ana alama 6, huku Tanzania wakiwa katika nafasi ya tatu na alama 4. Nafasi ya kwanza, nafasi ya mwisho, nafasi ya nne yuko Ethiopia ambaye ana alama 1. Kwa hiyo tunaona hizi mechi mbili kama Tanzania akifanikiwa kushinda, basi kuna uwezekano mkubwa wa kuweza kusonga hatua inayofuatia kwenda katika michuano mikubwa ya AFCON kwa mwaka 2025 pale nchini Morocco. Sasa kocha mkuu Hemed Suleiman Morocco ameweza kukitangaza kikosi chake ambacho kitaingia kambini kwa ajili ya kujiandaa na michezo hii miwili dhidi ya Ethiopia na taifa la Guinea. Kwa upande wa magolikipa ambao wametangazwa ni magolikipa watatu, yani Aishi Manula anayekipiga Simba Sports Club, Zuberi Foba anayecheza Azam Football Club, Metacha Mnata anayecheza Singida Black Stars. Lakini kwa upande wa defenders ambao wametangazwa ni Lusajo Mwaikenda anayecheza Azam Football Club, Shomari Kapombe anayecheza Simba Sports Club. Kwa mara nyingine Shomari Kapombe kutokana na performance nzuri ambayo anaionyesha katika kikosi cha Simba, basi ameweza kurejeshwa katika timu ya taifa ya Tanzania Shomari Kapombe. Kwa hiyo tunaona beki mwingine ni Mohamed Hussein Tshabalala, huyu ni fullback namba 3 wa Simba Sports Club. Kuna Pascal Msindo, mchezaji anayecheza Azam Football Club, David Bryson, mchezaji anayecheza JKT Tanzania, Ibrahim Hamad Bacca, mchezaji anayecheza Young Africans, Dickson Job, mchezaji anayecheza Young Africans. Lakini kuna Ibrahim Mohamed Ame, huyu ni center back wa Mashujaa Football Club. Kuna Abdulrazak Hamza, mchezaji anayecheza Simba Sports Club. Lakini eneo la viungo kuna Adolf Mtasingwa, huyu ni kiungo mkabaji wa Azam Football Club. Kuna Novatus Dismas Miroshi, mchezaji anayecheza Göztepe ya nchini Uturuki. Kuna Habibu Khalidi, mchezaji wa Singida Black Stars. Kuna Mudathir Yahya Abbas, huyu ni mchezaji wa Young Africans. Faisal Salum, mchezaji wa Azam Football Club. Lakini eneo la washambuliaji kuna Mbwana Ali Samatta, mchezaji anayecheza PAOK ya pale nchini Ugiriki. Kuna Clement Mzize, mchezaji wa Young Africans. Kuna Kibu Dennis Prosper, mchezaji anayecheza Simba Sports Club. Lakini kuna Simon Epigod Msuva anacheza Al-Talaba ya Iraki. Kuna Idi Suleiman Nado, mchezaji anayecheza katika klabu ya soka ya Azam Football Club. Lakini kuna Ismaili Mgunda, mchezaji anayecheza Mashujaa Football Club. Kuna Abdul Karimu Kiswanya, mchezaji anayecheza Azam Football Club chini ya umri wa miaka 20. Lakini kuna Cyprian Kachelo, mchezaji anayecheza Vancouver Whitecaps ya nchini Canada, na mchezaji wa mwisho ni Nassor Saadun, mchezaji anayecheza Azam Football Club. Kwa hiyo tunaona hicho ndicho kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania ambacho kimetangazwa na kocha mkuu Hemed Suleiman Morocco. Fahamu katika kikosi hiki Aishi Manula amerejea katika kikosi, bila kusahau Shomari Kapombe amerejea katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, na bila kusahau Simon Epigod Msuva na ameweza kupata nafasi ya kuitwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kwa mara nyingine tena. Na tunaona klabu ambayo imetoa wachezaji wengi ni Simba ambayo imetoa wachezaji watano, yani Aishi Manula, mchezaji Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Tshabalala, Abdurazak Hamza na bila kumsahau Kibu Dennis Prosper. Kwa hiyo tunaona Simba ndio klabu ambayo imeongoza kutoa wachezaji wengi katika wachezaji wa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Lakini Yanga wao wametoa wachezaji wanne, yani Ibrahim Hamad Bacca, Dickson Job, Mudathir Yahya Abbas na Clement Mzize. Kwa hiyo tunaona Simba ndio klabu ambayo imeongoza kuingiza wachezaji wengi katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania ambacho kitakwenda kuingia kambini kujiandaa na mechi dhidi ya taifa la Ethiopia na taifa la Guinea. Nini maoni, ni mtazamo kwa kikosi hiki ambacho kimetangazwa na kocha mkuu? Je, kwa upande wako wewe nani ambaye mwingine angestahili kuitwa na amesaulika? Toa maoni katika comment.